Suratul Waqia imeshuka Maka. Wa ayatuha 96, aya zake ni 96. Kwanza kabla ya kuianza sura hii tuangalie hadithi iliyopokewa inayonasibu sura hii. Rawal Hafidh Ibn Asakira, amepokea Hafidh Ibn Asakira fi tarjamat Abdullah bin Mas'ud, katika tarjama ya Abdullah bin Mas'ud bisanadihi an Abi Dhabia, kwa upokezi wake uliopitia kwa Abi Dhabia asema qala maridha Abdullah, aliugua huyo Abdullah bin Mas'ud, maradhahu alladhi tufiya fihi, maradhi yake ambayo alifishwa katika maradhi hayo. Faadahu Uthman bin Affan, akaenda kumtazama, yani kumwamkia Uthman bin Affan, enda kumwamkia mwenzake Abdullah bin Mas'ud. Faqala Uthman bin Affan akamwambia Abdullah bin Mas'ud, ma tashtaki, waugua nini, una matatizo gani? Qala dhunubi, mimi naugua madhambi yangu. Qala fama tashtahi, sasa watamani nini? Qala rahmata rabbi, mimi natamani nipate rehma za Mola wangu tu. Qala ala amuruka laka bitabibin, basi sikuamrishi labda nipate mganga aje akutibu katika maradhi yako haya, pengine nikatafute mganga hivi, daktari. Qala at-tabibu amradhani, asema huyo tabibu ndiye aliyenipa maradhi haya, ndiye aliyeniugusa, kwa hiyo sina haja ya tabibu tena. Huyo tabibu ndiye aliyenipa maradhi haya, ambaye ni Mungu manake. Qala ala amuruka laka bi'atai, sasa sikuamrishi wewe nikuletee chochote, labda pesa zitakazoweza kusaidia pengine hivi na hivi. Qala la hajata li fihi, mimi sina haja na pesa zozote. Qala yakunu libanatika min ba'dika, zitakuwa hizo hela ni utapata binti zako baada ya kuondoka wewe pia, na wewe najua una binti wengi wewe. Qala atakhsha ala banati alfaqra, yala hivi bwana wewe Uthmani waogopa juu ya mabinti zangu kuja kuwa mafakiri? Inni amartu banati, mimi nimewaamrisha mabinti zangu, yaqra'ana kulla lailatin suratal waqi'a, wasome kila usiku suratul waqi'a. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na mimi Abdallah huyo asema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man qaraa suratal waqi'a, yote anasoma suratul waqi'a kulla lailatin, kila usiku, lam tusibhu faqatun abada, haumpati yeye ufakiri tena maisha. Kwa hiyo hiyo ndio moja katika khasa miongoni mwa khawasi za suratul waqi'a. Mtu anayesoma kila usiku basi hapatwi na ufakiri. Na baadhi ya ulama wamejaribu hasa hili sura hii na ikaonyesha matokeo yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a, pindi kitakapotuka kiyama. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, haikuwa kwa kule kutuka kwake kadhiba, urongo. Hapana kusema urongo, hapana kufanya urongo, au hakuna nafsi yenye kusema urongo. Hii kadhiba inaweza kuwa ni masdari, kwa hiyo itakuwa hapana kusema urongo, kama vile kalafia, kama vile neno afya, afya au aqiba, wal aqibatu lilmuttaqin, au iwe ni sifa ya wasfu ile mausufu mahdhuf, kwamba laisa liwaqatiha nafsun kadhiba, hapana kwa kutoka kwa kiyama nafsi yoyote kadhiba. Itakuwa sasa kadhiba ni natu ambao manuti yake ni mahdhufu, imeondolewa. Khafilatun, tena kiyama ni chenye kuwapeleka chini watu wengine, rafia, na ni chenye kuwarufaisha daraja watu wengine. Khafilatun, chenye kuwapeleka chini maana yake watu wengine, rafia, na chenye kuondolea juu watu wengine. Idha rujjatil ardu raja, kumbuka pindi itakapotingishwa ardhi kutingishwa.
Wabussatil jibalu bassa, na yakachana chanwa majabali kuchanwa chanwa. Fakanat, yakawa majabali habaan mumbatha, ni kama vile vumbi lile lenye kutawanyika bana tu. Wa kuntum, na mkawa nyinyi, amtakuwa manake nyinyi watu nyote nyinyi siku hiyo, azwajan thalatha, mtakuwa ni makundi matatu. Ashabul maimana, patakuwa na watu wa upande wa kulia. Ma ashabul maimana, ni wapi hawa watu wa upande wa kulia? Wa ashabul mashama, na kutakuwa na watu wa upande wa kushoto. Ma ashabul mashama, ni wapi hawa watu wa upande wa kushoto? Wasabiquna sabiquna, na kutakuwa na wale wenye kutangulia wenye kutangulia. Ulaika almuqarrabuna, hao ndio wenye kurubishwa, fi jannati naim, katika pepo zenye neema. Makundi matatu haya. Yanqasimu nnasu yawma alqiyama ila thalathati asnafin, anasema watu watagawanyika siku ya Kiyama katika makundi matatu. Qaumun an yamini al-arshi, kutakuwa na watu upande wa kulia wa arshi. Wa humul ladhina yutawna kutubahum biaimanihim, ni wale ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Wa hum jumhuru ahli aljanna, hawa ndio wengi katika watu wa peponi. Wa akharuna an yasari al-arshi, na wengine watakuwa upande wa kushoto kwa arshi. Wa humul ladhina yutawna kutubahum bishimalihim, hawa ni ambao watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kushoto. Wa yukhadhu bihim dhata shimali, na hao watachukuliwa kwenda kupelekwa upande wa kushoto. Wa hum ammatu ahli nari, ndio wote wale katika watu wa motoni. Wa taifatun sabiquna baina yadayhi azza wa jalla, na kundi jingine la tatu ndio wale wenye kutangulia mbele ya Mungu azza wa jalla. Wa hum ahdha wa aqrabu, hao ndio wenye hadhi zaidi na walio karibu zaidi min ashabi yamini, kuwashinda wale ashabi yamini. Fihim, katika kundi hili la sabiquna sabiquna hawa, fihim rusulu, ndio mlimo na mitume mursali wale anbiya na mitume manabii wale, wasiddiquna na wale wenye kusema kweli wale, washuhada na mashahidi. Wahum aqallu adadan min ashabi yamini, hawa hesabu yao ni wachache kuliko wale ashabi yamini. Kwa hiyo sabiquna sabiquna ndio hao tuliosema, aghalabu utakuwa ni katika watu hao. Basi tafsiri zimekhilifiana katika watu sabiquna sabiquna ni kina nani, kauli nyingi tu, labda tujaribu kuzitaja kama muhimu ngapi tu hivi. Wengine wasema sabiquna sabiquna alladhina sallau ila alqiblataini, ni wale walioswali kuelekea vibla viwili. Kabla ya hapo watu walikuwa wakielekea Baitul Muqaddasi, kwa hiyo waliowahi wakawa wameelekea Baitul Muqaddasi, kisha wakaja wakahawilishwa wakaelekea na kibla cha Kaaba. Hao ndio sabiquna sabiquna. Basi wengine wasema sabiquna sabiquna bwana ambao ulaika almuqarrabuna sio, ni awaluhum rawahan ila almasjidi wa awaluhum khurujan fi sabilillah, ni wale mtu ambaye kwamba kila ambaye kwamba ni wa kwanza kurauka kwenda msikitini na ambao ndio wa kwanza kutoka kwenda kufuata kwenye kwenda kupigana katika dini ya Mungu, pia hao ni sabiquna sabiquna. Wengine wasema sabiquna sabiquna humul mubadiruna ila fi'li alkhairati tu kama umiru, ni wale wenye kwenda kwa haraka haraka katika mambo ya kheri. Wakishaamrishwa jambo la kheri, basi wao tayari kila walipoamrishwa basi kwenye mambo ya kheri wao wanafanya. Hao ndio sabiquna sabiquna. Ala kulli hal, sabiquna sabiquna itabaki kama ilivyo hivyo. Ikhtilafu za kauli juu ya kuwa ni kina nani inabaki kama hivyo tulivyozieleza. Kwa hiyo ni kujitahidi kila mtu naye kiwezekana apatikane katika hao sabiquna sabiquna, ambao ulaika almuqarrabuna fi jannati naim. Thullatun ni kundi min alawwalina, katika watu wa mwanzo, wa qalilun, na wachache, min alakhirina, katika watu wa mwisho. Hawa thullatun min alawwalin ni kundi. Hao sabiquna sabiquna watatoka wapi? Watatoka katika kundi, katika awwalina. Wa thullatun min alakhirina, na kundi jingine litakuwa ni katika watu wa mwisho. Sasa au hawa awwalina na akhirina, wengine wamesema awwalina ni mitume mingine na nyumati zao zile zilizopita. Wengine wanasema awwalina ni awali ya kila wakati watu wa mwanzo wao na wa mwisho wao, wale wanaokuja mwisho wao.
Maanake katika ummati Nuhu kuna awalina na akhirina, kuna kwa Nabii Ibrahim kuna awalina na akhirina, hivyo hivyo kwa Musa kuna awalina na akhirina. Maana kuna waliotangulia pale waliokutana na mtume wale na wale watakaokuja baadaye. Wengine wanasema ni wote hawa, wote ni awalina, ndio awalina na akhirina. La, wengine wamesema awalina ni nyumati za mwanzo kina Nuhu, kina Ibrahim, na akhirina ndio sisi. Sasa hii kauli kidogo inaachana kwa sababu Mungu asema hapa ni thullatun min alawwalina alafu wa qalilun, wachache min alakhirina, maana sisi tutakuwa ndio wachache, maana ndio watu wa mwisho, na hali ya kuwa hakuna anayesema hivyo, kwa sababu nahnu alakhiruna, Mtume asema sisi ndio watu wa mwisho, lakini as-sabiquna ndio wenye kutangulia yaum alqiyama. Kwa hiyo kauli hasa itakayokuwa imekuwa imethibiti katika swala hili ni kwamba katika kila umati awaluna wanapatikana wa mwanzo na akhiruna, na wanakuwa na wa mwisho nao vile vile. Kwa hiyo ni kundi katika watu wa mwanzo wao na kundi katika watu wa mwisho vile vile. Sasa katika mnasaba huu wasema tutoe hadithi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mathalu ummati mathalu al-matar, mfano umati wangu kama vile mvua. La yudra awwaluhu khairun am akhiruhu, haijulikani mwanzo wake ndio bora au mwisho wake. Mvua mwanzo ndio bora au ndio ni mwisho ndio bora. Umepanda mimea sasa, kwa kuhitaji mvua wahitaji mwanzo au mwisho, kote kote yahitajika kwa. Kama mvua haikupiga mwanzo haitarajiwi mavuno, kama haikupiga mwisho pia vile vile haitarajiwi mavuno. Lakini je, katika mvua mbili hizi zipi bora? Tukasema fa hadha alhadithu mahmulun ala anna dina, hadithi hii inachukuliwa juu ya kusema kwamba dini kama huwa muhtajun ila awali al-umma fi iblaghihi, kama ambavyo dini kama ambavyo yahitajia umati wa mwanzo ule katika kuifikisha. Maana mtume yule akija lazima apate watu ambao watamsaidia katika kusema. Kadhalika huwa muhtajun ila alqaimina bihi fi awakhiriha, hivyo hivyo pia dini hiyo hiyo itakuwa yahitajia watakaoisimamia huko mwisho. La kama sivyo akiondoka tu mtume yule basi ndio pamekufa kila kitu. Lakini walfadlu lilmutaqaddimi, ubora mkubwa unakuja kwa yule wale waliotangulia. Wakadhalika zaru, hata mmea sema huwa muhtajun ila almatar alawwal, ndio akasema mtume pale aliposema mathalu ummati ni mathalu almatar, matar kama vile mvua. Vile vile mmea sema muhtajun ila almatar, wahitajia mvua alawwal za mwanzo, wa ila almatar thani, na mvua za pili. Walakin alumdatu alkubra, lakini alumdatu alkubra ala alawwal, lakini mategemeo makubwa ni juu ya ile mvua za mwanzo. Wahtiyaju zar'i ilayhi akadu, na kuhitajia mmea, kuhitajia mvua za mwanzo ni kwa gogotezwa sana, ndio muhimu zaidi. Fa innahu laulahu ma nabata fil ardi, lau si mvua zile za mwanzo usinge mea kabisa, usingeliota, ungelikufa kabisa. Wala ta'alaqa asasuhu fiha, wala misingi yake isingeweza, mashina yake yale yasingeweza kushikamana na ardhi. Kwa hiyo sasa ndio tukasema kwamba wote kwa kweli ni thullatu min alawwalina na thullatu min alakhirina, yote yanahitajika, yana umuhimu, lakini kama ni umuhimu wa kupitana na kuzidiana, basi mvua za mwanzo ni bora zaidi. Kwa hiyo wale watu wa mwanzo wa Mtume ndio utakuta ashabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawafananishwi na mtu mwingine yote. Ndio Mtume aliposema ashabi kanujumi, hawa masahaba zangu jamani ni kama vile nyota, biaihi muqtadaitum ihtadaitum, kila mlimfuata mtakuwa mmeongoka nyinyi. Masahaba huwezi kumlinganisha na yoyote katika umati, hata angelikuwa nani amefanya nini, hafanani na sahaba kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi thullatu min alawwalina wa qalilun min alakhirina. Ala sururin, watu hao bana watakuwa juu ya vitanda maudhuna, vyenye kufumwa kwa dhahabu, muttakiina, tena wenye kuegemea, alaiha, juu ya vitanda hivyo, mutakabilina, hali ya kuwa ni wenye kuelekeana. Kule watu hawapeani migongo, watu wanakuwa mutakabilin, wenye kuelekeana. Yatufu alaihim, watazunguka juu yao, wildanun, watumishi wale, mukhalladuna, wenye kuwekwa siku zote, ambao hawafi wale, wala hawazeeki wala hawachakai. Wanazunguka watumishi wale biakwabin wa abarika Wanawaletea glasi zile na mabirika, wakaasin, na glasi zilizoshajazwa, min ma'inin, za tembo, La yusaddauna, lakini hawaumishwi vichwa kwa tembo hilo, anha, kwa tembo hilo, wala hum wala yunzifun, wala haziondoki akili zao, haziondoi akili zao, yani tembo lile haliondoi akili, haliumishi kichwa wala haliondoi akili. Wafakihatin, na watakuwa kwenye matunda aina mbalimbali, mimma yatakhayaruna, katika yale wanaoyapenda wanaoyakhtari yale. Walahmi tairin, na nyama za ndege, mimma yashtahuna, katika kila aina ya nyama wanazozitamani. Wa hurun ainun, na watakuwa na mahurul ain, wale wake wale wa peponi, wake weupe wenye macho makubwa. Ka amthali lu'lu'il maknuni, kama vile mfano wa lulu zenye kuhifadhiwa. Jazaan, hali ya kuwa yote yani malipo, bima kanu ya'maluna, kwa yale ambao wamekuwa wao wakiyafanya. La yasmauna fiha laghwan, hawasikii katika pepo hiyo maneno ya ovyo, wala taathima, wala mambo ambayo ya kutilisha madhambi. Kuna maneno ambayo mtu kama kutukana na nini, mambo ambayo yamtilisha mtu kwenye madhambi hakuna kule peponi. Illa qilan, isipokuwa ni kauli tu ya kusema salaman salama, amani tu amani tu. Peponi kule ni amani tu basi ndio inaotangazwa, hakuna kauli nyingine tena. Pale katika yote haya tuliyopita hapa, naona la kuelezea kidogo ni hii tembo hili lililoambiwa kasi min ma'in la yusaddauna anha wala yunsifun, tembo ambalo hawaumishwi vichwa watu kwa tembo lile na wala hawaondoki na akili. Ay la tasda'u ru'usuhum wala tanzifu uquluhum, haviumi vichwa vyao na wala akili zao haziondoki. Hata rawa Ibn Abbas annahu qala, Ibn Abbas amepokea kwamba amesema yeye, fil khamri arba'u khisali, kasema katika tembo mna mambo mane, katika kila mnywaji tembo yapatikana mambo mane. Sukuru, kwanza ni kulewa, wasuda, na kuumwa na kichwa, kichwa cha uma uma, walqai'u, na kutapika, walbaulu, na kukojoa sana. Haya ndio mambo yaliyomo katika tembo, walevi yani wanaokunywa tembo. Fadhakara Allahu Ta'ala khamra aljanna, kwa hiyo Mungu akalitaja tembo la peponi, wanazahaha an hadhihi alkhisali almadhmuma, na akalitakasha akaliondoa kwamba halina haya mambo haya mabaya baya yenye kutukanwa haya. Kwa hiyo hakuna kulewa kule ukapotewa na akili ukawasema ovyo, hakuna kuumwa na kichwa, hakuna kutapika, hakuna kukojoa kojoa. Kwanza peponi hakuna kukojoa. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba tembo hili ndio limesifiwa katika kila mahali kwa namna yake. Khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Nasema kwamba mwisho ukalinywa tembo hili, harufu yake inatokea harufu nzuri ya perfume safi kabisa ile, kama vile miski. Sio tembo kama letu hili la kilimwengu, kila anywaye tembo lakini ukaja ukamsikia harufu yake mdomoni, utasikia harufu mbaya ya kuchukiza. Kwa hiyo tembo hilo lilikuwa sifa zake ni hizo. Kwa hiyo tujitahidi watu Waislamu hasa kuliepuka tembo hili ili tukapate tembo hilo lililosifiwa na Mwenyezi Mungu, kwani tembo hili ndani yake mna mambo hayo mane ambayo kwamba ni mabaya matupu. Ajabu ya watu wanywaji tembo, mtu anasema ukitaka kujua jambo zuri ni lile ambalo mtu apenda atajwe nalo. Kumwambia mtu bwana, wewe bwana mwanachuoni bwana, wewe bwana dokta mzuri sana, wewe bwana injinia, kila mtu afurahi, hakuna ambaye akataa kuelezwa na sifa hizo. Wewe bwana mwanasiasa mkali mzuri sana, hotuba zako ukazitoa, basi utaona afurahi. Basi hilo ni jambo zuri. Ukaona jambo sifa ikatajwa mtu jambo hilo lamchukiza, basi baya, sasa liache tu. Yeye alewa, ni mlevi. Ukamwambia bwana, wewe bwana mlevi bwana, wewe mlevi bwana, si mchezo. Utaona akasirika. Sasa mbona hufurahi na ni jambo zuri hili? Basi si ni baya, basi baya liache.
Liache tu. Hayo ameeleza sana Mtume katika kanuni hizo. Wa ashabu yamini, ma ashabu yamini, na watu wa mkono wa kulia nao hawa ni wapi watu wa mkono wa kulia? Fi sidrin makhludin, watakuwa katika mkunazi ule ulioondolewa miba. Sidrin makhludin, mkunazi wenye kuondolewa miba. Wa talhin, na katika migomba mandudin, yenye kujazwa tele tele ndizi zile. Wa dhillin, na kivuli ambacho mamdudin, chenye kunyooshwa kabisa, kirefu kivuli. Wa ma'in maskubin, na maji yenye kububujizwa, maji yenye kujazwa tele, yenye kububujizwa ambayo yamejaa tele, manake hawana shida na maji kama hivi ambavyo mara wasikia maji yamekatwa na nini, hakuna kule. Ni ma'in maskub, maji ambayo yenye kububujizwa, yani hayatafutwi. Wafakihatin kathira, na watakuwa katika matunda mengi ambayo la maqtu'atin, si yenye kukatwa na wakati fulani, wala mamnuatin, wala si yenye kuzuiliwa kwa thamani. Matunda kwamba labda kipindi hiki wataka mapesa hakuna, kipindi hiki wataka machungwa kwanza hakuna, hayajazaliwa, sio hivyo. La maqtua, wakati wote tunda kila ulitakalo lipo. La maqtua wala mamnua, wala si lenye kuzuiliwa kwa thamani, kwamba mpaka sina hela leo nataka chungwa pale lakini pesa hakuna. Hapana, ukilitaka basi pesa zako tayari ni huo ujira wa kazi yako uliokushaifanya huko ulimwenguni. Wafurushin, tena watakuwa katika matandiko marfua, yenye kurufaishwa. Inna, hakika sisi, Mungu asema baada ya starehe zote hizo, anshanahunna, tumewazusha wanawake hao wa peponi, inshaa, kuwazusha. Fajaalnahunna abkaran, tumewajalia hao ni mabikira, uruban, tena wenye ashki na waume zao, atraba, wenye miaka sawa sawa. Uruban, wenye ashki na waume zao, atraba, tena wenye miaka ya sawa sawa, sio mwingine ana miaka 20, mwingine ana miaka 50, mwingine ana miaka 10 na ngapi. Atraba, miaka yao ni aina moja. La ashabi yamin, wote hao tumewekea hao watu wa mkono wa kulia, ambao nao ni thullatu min alawwalin, ni kundi katika watu wa mwanzo hao ashabi yamini, wa thullatu min alakhirin, na ni kundi katika watu wa mwisho vile vile wanaokuja mwisho. Hata hapa aliposema inna ansha'nahunna insha'a, Mungu alipowasifu wale maana mahurul aini, kwa kweli nao kama tunavyosema kila mahali wanasifiwa kwa sifa za aina yake. Hapa Mungu akasema inna ansha'nahunna, hakika tumewazusha hao, insha'a, kuwazusha. Yani asema athayibu wal abkaru allati kunna fi dunya, ni hawa watu wazee na mabikira wale waliokuwa ulimwenguni, sasa wanakwenda kugeuzwa kule peponi, wanakuwa nao sura zao kama vile mahurul aini wale, bali wao wanakuwa ni bora zaidi kuwashinda hata wao mahurul aini waliokuwa wametayarishwa kutengenezwa kule. Ndio pale aliposema abukara, abukara, mabikira, uruban, yani baada thuyuba udna abkara, baada ya kuwa ni wake wakuu wanarudi kuwa ni mabikira tena, uruban, wenye ashki na ume zao. Sasa qala Abdullah bin Humaid qala atat ajuzun, asema alikuja mzee mmoja, faqalat ya Rasulullah, akamwambia ewe mtume wa Mungu, ud'u Allah ta'ala an yudkhilani aljanna, muombe Mungu aniingize peponi. Faqala ya umma fulani, mama fulani wewe, mami nani, labda mami Yusufu au mami nani, inna aljannata la tadkhuluha ajuz bwana, hakika pepo haingii watu wazee bwana, wazee haingii. Wewe mbona omba uingizwe peponi wewe? Qala fawallat tabki, akatoa mgongo yule mwanamke akimbia huku alia. Faqala, mtume akasema, hebu mwahini mdirikini yule, akhbiruha innaha la tadkhuluha wa hiya ajuzu. Katika kauli yasemekana alimuita akamwambia, mwiteni mwiteni aje hapa.
Akamwambia innaha la tadkhuluha wa ajuzu, hakika pepo watu hawaingii. Kwa hiyo hatoingia katika sura hiyo akiwa mzee vile, sio kwamba hainiingia. Sasa utakuta hapa Mtume kana yumazihu, alikuwa afanya utani, lakini wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yarda. Pamoja na utani huo hazungumzi isipokuwa ni kweli ambayo kwamba Mungu anaipenda na anairidhia. Kwa kama amemtania hivi, lakini ndani ya utani huo si uongo, ni ukweli. Yani kwamba toka hapo mkweli kwenye pepo hawaingii watu wakiwa wazee. Basi utani wa namna hii Mtume alikuwa akiufanya, alikuwa akitaniana na watu, lakini akisema ndani ya utani huo basi ni kweli tu. Ndio ile ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.